Ulaya ni muhali kuafikiana kuhusu vita dhidi ya Russia. Wakati rais wa Russia ameonya kuhusu madhara yasiyotabirika ya kutumiwa silaha za nchi za magharibi dhidi ya nchi hiyo, imedhihirika wazi kwamba Umoja wa Ulaya hauwezi kuchukua uamuzi wa pamoja wa kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za magharibi kushambulia maeneo ya ndani kabisa ya Russia. Shirika la habari la Interfax limeripoti kuwa maafisa wa Brussels wametangaza kwamba Umoja wa Ulaya hautachukua uamuzi wa pamoja wa kutumiwa silaha za magharibi inazopewa Ukraine kushambulia maeneo ya ndani kabisa ya Russia. Wakati huo huo, Rais Vladimir Putin wa Russia ameonya waziwazi kuhusu madhara yasiyotabirika ya kutumiwa silaha za magharibi dhidi ya nchi yake. Ametoa onyo hilo Jumatano akisema wazi kwamba msimamo wake wa kutotumia silaha za nyuklia unategemea ukubwa wa vitisho na hatari inayoikabili nchi yake. Naye Peter Stano, msemaji wa sera za kigeni ya Umoja wa Ulaya, amesema Jumatano usiku baada ya onyo la rais wa Russia kwamba uamuzi wa kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za magharibi katika mashambulizi ya ndani kabisa ya ardhi ya Russia iko mikononi mwa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya na kwamba Kamisheni ya Ulaya haiwezi kuruhusu kufanyika mashambulizi kama hayo. Aliwaambia waandishi wa habari kwamba bila shaka Ukraine ina haki isiyopingika ya kushambulia maeneo ya kijeshi ndani ya ardhi ya Russia, lakini uamuzi wa kutumia silaha ilizopewa na Umoja wa Ulaya uko mikononi mwa nchi wanachama wa umoja huo na si rahisi kupata kauli ya pamoja ya wanachama hao kuhusu swala hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile tutazame tuhuma na misimamo ya kurudiwa rudiwa ya Marekani kwa ulimi wa Joe Biden katika Umoja wa Mataifa. Jumanne wiki hii, Rais wa Marekani Joe Biden alitoa hotuba yake ya mwisho katika kikao cha 79 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York na kukariri madai ya uongo ya siku zote dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na dhidi ya kambi no. Vile vile, kundi la wanajeshi wa Kiukraini katika kijiji cha Sokurino karibu na Selidovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk wamenaswa katika vuguvugu la kupigana, chanzo katika vyombo vya usalama kimesema. Iliongeza kuwa vitendo vya uvamizi pia vinaendelea katika kijiji cha Gorinyak. Nikinukuu chanzo hicho kinasema, Sokurino inashambuliwa, mapigano makali yanaendelea huku vifaa vyote vikiwa vimekatwa kwenye sehemu hiyo ya mstari wa mbele, alisema. Inaelezwa kwamba jeshi la Ukraine limeshambulia makazi 26 katika mkoa wa Belgorod na kurusha ndege 28 zisizo na rubani katika muda wa saa 24 zilizopita. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema. Katika wilaya ya Belgorod silaha 9 na droni 9 zilipigwa risasi kwenye makazi ya Dubovoe, Malinovka, Razumnoe, Zuravlevka, Krasny Oktoba, Petrovka, Solovyeka na Steleskoe katika kombora moja. Droni 4 zilipigwa risasi na ulinzi wa anga. Nyumba moja kibinafsi, gari, karakana, umeme na njia za usambazaji wa gesi ziliharibiwa. Katika wilaya ya Yakovlevsky, mji wa Stroitel ulishambuliwa na droni ya mrengo wa kudumu ambayo kusababisha uharibifu wowote. Katika wilaya ya Shabinsky, silaha 11 na droni 9 zilifukuzwa katika mji wa Shebekino, makazi ya Krasnoe, vijiji vya Bezludovka, Belyanka, Murum na Sereda. Wakati wa raundi tatu za makombora, droni 3 ziliweza kushambuliwa kwa risasi, gavana huyo alisema. Mabomu 10 na droni ziliweza kufukuzwa katika makazi mawili kwenye wilaya ya Volokonovsky na hakuna matokeo yaliyotokea hapo. Katika wilaya ya Graivoronsky, makazi manne yalishambuliwa na risasi 11 na droni 2. Hakuna uharibifu wa hasara zilizoripotiwa. Katika wilaya ya Krasnoyarsky, silaha 8 na droni 4 zilipigwa risasi kwenye makazi ya Prilesie, Gravovka, Kotolilovka katika raundi tatu za makombora. Huko Grafovka, trekta ilishambulia kifaa cha kulipuka ambacho kiliharibu gari. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile katika wilaya ya Borisovsky, risasi 5 zilifyatuliwa katika kijiji cha Kazachev Rurichenskoy na hakuna majeruhi iliyoripotiwa. Droni hii iliweza kupigwa risasi na ulinzi wa anga katika wilaya ya Valuisky na hakuna uharibifu ulioripotiwa. Hiyo ndo namna ambavyo jeshi hilo la Urusi lilifanikiwa kuzuia mashambulizi hayo ya jeshi la Ukraine. Vile vile, makamanda wa Ukraine wanazidi kuwa na wasiwasi kuhusu waajiriwa wapya wasio na mafunzo duni ambao mara nyingi hukimbia nyadhifa zao. Gazeti la Financial Times linaripoti. Makamanda wanne, naibu kamanda na karibu askari dazeni kutoka brigedi 4 za Ukraine Waliliambia gazeti la Financial Times kwamba wanajeshi hao wapya hawana ujuzi wa kimsingi wa kupigana, motisha na mara nyingi hukimbia nyadhifa zao wanaposhutumiwa. Makamanda hao walikadiria kuwa asilimia 50 hadi 70 ya askari wapya ni wale ambao hawana mafunzo na waliuawa au kujeruhiwa ndani ya siku chache baada ya kuanza kazi. Wakati waajiri wapya wanashika nafasi hiyo, wengi wao hukimbia baada ya mlipuko wa kwanza, alisema naibu kamanda katika kikosi cha 72 cha mitambo cha Ukraine kilicho karibu na jiji la Ugledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Anasema tuko hatarini zaidi wakati wa mzunguko. Umri ni jambo la muhimu sana, kwani askari wenye uzoefu wanabadilishwa na wanaume wengi wazee wasio na uzoefu na hali mbaya ya mwili ambayo wanapata shida kubeba vifaa vizito. Makamanda walioko chini na wachambuzi wa kijeshi wameonya kwamba askari wapya walioandikishwa hawana motisha kubwa, hawajajiandaa kisaikolojia na kimwili na wanauawa kwa kasi ya kutisha, gazeti hilo linaandika. Hata hivyo, matatizo huanza hata kabla ya waajiri kufika kwenye uwanja wa vita, vyanzo viliambia Financial Times. Makamanda wanasema kwamba askari wapya walioandikishwa wanakosa mafunzo. Mmoja wao alieleza kuwa wakufunzi wenyewe hawana uzoefu halisi wa vita, hivyo hawafundishi kile ambacho watoto wapya wanahitaji kujua kupigana na muhimu zaidi kubaki hai. Baadhi ya wanajeshi wapya hawajui hata kushika bunduki zao, wanamenya viazi zaidi kuliko risasi, kamanda huyu aliongeza. Kumbuka, hichi ninachokusogezea ni kile ambacho baadhi ya vyombo vya habari vya kimagharibi haviwezi kukusogezea kwa kuhofia kuharibu ajenda yao. Vikosi vya Urusi vimeharibu eneo lenye ngome kaskazini mwa Nesterianka katika mkoa wa Zaporizhia unaoshikiliwa na wanajeshi wa Ukraine tangu msimu wa joto wa 2022 na kuwaruhusu kupiga hatua kuelekea Orekhovo. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya uhuru, miradi ya kizalendo na msaada wa maveterani wa chama cha kiraia cha Urusi, anasema tumepata mafanikio katika mwelekeo wa Orekhovo wa mbele wa Zaporizhia. Wanajeshi wetu waliharibu ngome ya Ukraine ikiwa ni pamoja na ngome ya kaskazini mwa Sterianka ambayo ilikuwa ikishikiliwa na vikosi vya Ukraine kwa zaidi ya miaka miwili. Kulingana na yeye, hii ilikuwa Ukraine pekee yenye ngome kubwa katika sehemu hii ya mstari wa mbele. Hii ni muhimu kwa sababu ngome hiyo iliruhusu Ukraine kudhibiti eneo kubwa la Orekhovo. Baada ya uharibifu wake, vikosi vyetu viliweza kusonga mbele kaskazini mwa eneo la zamani la Rabotino na kaskazini mwa Sterianka. Wanajeshi wetu wamesonga mbele, wameboresha nafasi zao kwenye mstari wa mbele na kupanua eneo la kijivu katika eneo hili, chanzo kilisema. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.